Kuna zingine riski ambazo unazipata kwenye maisha yako inakuwa ni haki ya wale ambao wanaokuzunguka, ambao almustad'afina minhum, wale ambao ni madhaifu wasiokuwa na chochote miongoni wao, wale ndugu zako wasiokuwa na kitu, ukaona wewe Allah amekufungulia neema zake, tambua ya kuwa unalazimika pia kuwasaidia wale ndugu zako. Hapana kukaa mtu unaanza kusema eti watafute za kwao, na mimi si nilipambana na wenyewe wapambane. Ya hivi unadhania kama juhudi zako na nguvu zako ndio zilikufanya ukapata, au ujanja wako ndio ulikufanya ukapata? Hapana. Na sio kwamba na wao pia hawapambani, wanapambana sana, lakini Allah hajataka, Allah hajawapangia wao kupata kile ulichokipata wewe. Kila kitu na wakati wake, na si lazima tupate wote kwa wakati mmoja. Yawezekana wewe ulipata leo na mimi nikapata kesho. Yawezekana ukafanikiwa huu mwaka, mwaka kesho na mwenzio pia akafanyeje? Akafanikiwa. Haina haja ya kumuonyesha roho mbaya na dharau ndugu yako kwa kujiona kwa sababu wewe umefanikiwa kwenye maisha yako. Kuna wale ambao kuna mazuri yanawasubiri huko mbele. Huenda wakati yeye atapanda nawe pia utafanyeje? Utashuka. Hakuna haja ya kudharauliana, hatujui tutakutana wapi. Yule ambaye uko nacho cha kumsaidia, msaidie kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Na kama huna, mwambie maneno mazuri. Na ndio maana tutakuja kuzungumza huku mwisho katika hizi aya namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza kuwapa watu wa karibu yako haki zao. Taib, na pia maskini umsaidie maskini, na yule ambaye ni mpita njia ambaye ameishiwa na maandalizi ya safari yake au na alivyojibebesha kwenye safari yake vimemuishia, msaidie huyu mpita njia. Tayib, kuna wengine ambao hata umuombe maji hawezi akakupa. Wallahu almusta'an. Kisha na Allah akawa ametukataza tusiwe wabadhirifu kwenye mali zetu, maana tusiwe waharibifu. Kuna watu wengine ambao huwa wanajifanya tu wanatoa, wanasaidia, lakini ukitazama hakikatan ni waharibifu. Wanatumia mali kwenye kile ambacho kisichohitajika. Mfano, kuna watu ambao wanawasaidia marafiki wanashindwa kuwasaidia ndugu zao. Ya, hii sio haki. Leo utamkuta mtu kwenye genge lake, sehemu ambayo anaikaga na marafiki zake, wanakuwa wanamsifu tajiri. Akifika tu anasema, yaani akifika tu watu wanafanya jua kama bili zote atulipi, atalipa tajiri. Lakini uko na kaka yako, uko na dada yako yuko analala njaa. Unajua kabisa hali ya dada yako. Ya akhi, kuwa karibu na ndugu zako pindi ambapo Allah anakuwa amekufungulia neema, jitahidi. Mwingine utasikia anakuletea hoja eti hao hao ndugu hao ndio wanakufanyaga fitna, hao hao ndugu ndio wanakufanyaga hoja. Ya akhi, tafuta njia ya kuepuka shari zao na huku ukiwatekelezea nini haki zao. Ukawa na wakia kweli hawa watu hawana heri na mimi, tafuta njia nyingine ya akhi, lakini uwasaidie. Mtu kutokukutendea haki yako wewe si sababu ya wewe kumnyima haki yake. Hukumu ikisimama atahukumiwa yule ambaye aliyefanya ubaya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haina haja ya wewe kuwarejeshea ndugu zako ubaya. Ukiwa na chochote cha kuwasaidia wasaidie tu, khalas yakfi. Kuna vitu, kuna huyu ugomvi wa kidunia dunia huyu situfanye tukavunja undugu. Mtu ukishamjua anakusumbua nini? Umeshamjua huyu, nikimfungulia huyu mlango na huyu atanidhuru kwa shari zake. Sawa, funga ile milango alafu uendelee kumfanyia kheri, mambo yaishe, na uendelee kumnasihi, uendelee kumuongoza na kumuombea dua ndugu yako. Leo kuna kitu kingine ambacho tunakuwa tunasahau, tunakuwa tunasahau kuombeana dua. Kuna hali nyingine ukimwona ndugu yako sikitika, mnasihi na umuombee dua ili Allah amrejeshe kwenye njia iliyokuwa sahihi. Tayib, Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja ya kuwa wale ambao ni waharibifu kwenye mali zao, wanaozitoa mali zao kwenye vitu ambavyo havina tija yoyote ile, hakuna sababu ya muhimu ambayo imekufanya wewe utoe mali kwenye hivyo vitu. Wengine wanafanya kwa sababu ya yani alfakhru, kujifaharisha. Kuna watu ambao wanafanya mambo kwa kufanyeje? Kwa kujifaharisha, yani ili ionekane kuwa yeye masha Allah yuko na kitu cha ghali, yuko na kitu kadha. Yaani mtu unaiga mpaka unakuwa unaiga kana kwamba uko mtu ambaye hauna akili. Unaona vile mtu ambaye hauna akili, haya ni matatizo, huu ni uharibifu. Na ndio maana Allah akasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hawa watu ambao ni waharibifu wa mali, waharibifu wa zile neema ambazo walizopewa na Allah, hawa ni ndugu zao mashaitani. Kwa sababu gani Allah alisema kuwa ndugu zao ni mashaitani? Kwa sababu siku zote mashaitani huwa wanakuwaga wanamili kwenye shari kuliko kumili kwenye khairi. Unapokuwa umepata neema, tafuta njia za kuitumia ile neema kwenye mambo ya muhimu. Sawa? Umepata mali, tumia kwenye mambo ya muhimu. Leo tazama leo. Utawakuta watu wanawatunza watu kwenye miziki, alaisa kadhalika?
Watu ni waimba muziki, unakwenda unamtunza, unamtunza ili uonekane kama wewe ni boss. Tena watoto wa Kiislamu wako, unaanza unatupa 10,000, unambandika nazo usoni. 10,000, 10,000 pale. Unaangusha hata laki tano, laki ngapi, milioni nzima inaenda pale. Huu ni ubadhirifu. Hawa watu ni ndugu, hawa watu ni mashaitani ni ndugu zao. Waona mashaitani ni ndugu kabisa. Fanya uwezo wako uwe kilalo cha mafanikio ya wengine. Kuna shida? Apite hapa mwenzangu, huyu ni mwenzangu yuko chini, apite hapa kwenye mafanikio yangu, afanikiwe na yeye aende akajiendeleze. Usimtaki siku zote kila mtu awe chini yako. Sawa, kuna watu ambao wanawasaidiaga watu kwa roho, yani sio kwa roho, kwa moyo mmoja. Wewe unamsaidia mtu unataka asifanikiwe. Unataka nini? Msaidie. Kesho kesho kutwa akiwa ni yule ambaye anajua fadhila, ataujua wema wako na atakuthamini. Na asipouona wema wako na asikuthamini, atajijua, kwa sababu wewe wema wako tayari umeshapata malipo kwa Allah. Si lazima upate malipo ya binadamu. Akitaka asikulipi chochote atajijua, lakini wewe wema wako kwa Allah upo. Kwa hiyo katika maisha ukiwapata wale ambao wanakukumbuka kutokana na wema wenye uliwafanyiaga, mshukuru Allah, mshukuru Allah kuona Allah aliwafanya hawa watu wakumbuke wema wako. Na ukiona kuwa hawaukumbuki wema wako, usiwe mwenye kulaumu sana, waache. Na wewe wema wako ambao ulifanyaga, kumbuka malipo yako kwa nani? Yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye sadaka yako ambayo unaitoa, usiifuatishi na maneno. Allah sasa anasema ya kuwa wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Allah anasema na ikiwa kwamba utakuwa sasa ndio hivyo tena, yani maana hautawapa chochote kile, ni kwa sababu hauna uwezo, ndio maana haufanyi nini, hauwapi. Basi waambie maneno mazuri, faqul lahum qawlan maysura, waambie maneno mazuri, maneno matamu yake. Bimaana mtu akikutafuta ana shida, kama huna chochote usimtukane, hasira za maisha usimmalizie. Sawa, ikiwa kwamba unatarajia ya kuwa bwana, ndugu yangu kwa leo sina, jitahidi basi baada ya wiki moja rejea inshallah. Baada ya wiki moja rejea, huenda nikawa nimefanya nini? Nimefanikiwa, nitakusaidia kwenye hilo tatizo lako. Mwambie maneno mazuri. Kwa hiyo Allah anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa ikiwa kwamba mtakuwa hamtowapa labda kutokana na uchache wenu, hamna chochote cha kuwapa, lakini huku pamoja na kuwa hamna cha kuwapa, mna matarajio ya kuwa huenda kesho kesho kutwa nikafanyeje, nikapata. Mwambie maneno mazuri, waambie maneno mazuri ya. Sio mtu anakuja, toka hapa bwana, wewe unajua shida zenye mimi niko nazo, kuja kuniletea mashida shida yako hapo. Wewe unajua shida zangu, mimi shida zangu mimi nikizikupa wewe utazibeba wewe. Hayo sio mafunzo. Allah ametuambia ya kuwa ikiwa kwamba hatuna chochote cha kuwapa, kama hatuna chochote cha kuwapa, na huku tukitarajia kuwa Allah nasi pia atafanyeje, atatupa, tusivunjike moyo wala zile hasira za maisha sisitupelekee tukawaambia watu maneno mabaya. Kuna watu ambao wako na hasira. Kuna mtu ambaye ikiwa maisha yako vibaya vibaya, anakuwa ni mtu wa kuambia maneno mabaya watu, sijui na nini, hasira hasira.